Akipokea tuzo hiyo kutoka kwa mwakilishi wa shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Abubakar Harith, ambaye alishiriki utoaji wa tuzo hizo huko Tanga, kaimu mkurugenzi wa ZBC Salum Ramadhani Shaban amesema shirika litaendelea kukitangaza Kiswahili katika vipindi vyake mbalimbali, huku akikishukuru chama hicho kwa kuthamini kazi na mchango wa shirika katika kukuza lugha ya taifa.
Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Shirika la Utangazaji Zanzibar kuwashukuru chama cha lugha cha CHALUFAKITA kwa kuweza kuona mchango wetu kama Shirika la Utangazaji Zanzibar katika kueneza na kuelimisha wananchi juu ya lugha ya Kiswahili. ZBC ina vipindi hapa vya Kiswahili kama ilivyo shirika lenyewe lina tangazo la rusha matangazo yake kwa lugha ya Kiswahili. Vile vile tuna vipindi vingi sana ambavyo vinaelimisha lugha ya Kiswahili kwa upande wa radio na kwa upande wa TV. Kwa hiyo tuwashukuru sana hiki chama kwa kuona mchango wetu mkubwa sana kwa jinsi ya kueneza na kuelimisha jamii kwa lugha ya Kiswahili.
Mwakilishi wa ZBC katika tuzo hizo Abubakar Harith amesema kuwa ni jambo la faraja kuona wadau wa lugha ya Kiswahili wanajali namna shirika linavyokitumia Kiswahili, na ameuomba uongozi wa ZBC kuendelea kusimamia matumizi ya lugha hiyo ipasavyo.
Katika kongamano lilolifanya, miongoni mwa mambo ya msingi na muhimu ambayo wameyaona ni kuwa shirika la utangazaji kama sehemu ya vyombo vya habari, kama ni wadau wakubwa katika kukuza lugha na kueneza lugha, ZBC imeonekana kwamba nayo ni mojawapo ni katika chombo muhimu sana ambacho kinafanya kazi hivyo. Kwanza kutokana na vipindi vinavyofanywa vinatumia lugha ya Kiswahili, lakini mbali ya matangazo yake yote inarusha maudhui kwa lugha ya Kiswahili, lakini vipo vipindi maalum hasa ambavyo vinahusisha katika kutoa taaluma ya lugha ya Kiswahili.
Nikiripoti Selme Mohamed Ali wa ZBC.